Yes bwana, karibu tena Bongo Mpya TV, tuendelee kupeana habari moto moto ambazo zimeendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Na sio kwamba Zuchu yeye ni mjanja sana kuzipata 99% za kupendwa na msanii Diamond Platnumz, bali ni heshima, nidhamu, upole, ndendo mkubwa ambao Zuchu amekuwa nao pia katika familia ya Diamond Platnumz, licha ya Diamond Platnumz kuwa na wanawake ambao tayari alishazaa nao watoto, ila Zuchu ana play part yake ikiwa kama yeye ni mwanamke ambaye mwenye 99% za kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Upendo mkubwa ambao Zuchu amekuwa akiuonyesha katika familia hiyo ya Diamond Platnumz, hasa kwa wanawake ambao tayari Diamond Platnumz ameshawahi kupata nao watoto kama vile Zari the Boss Lady ambao waliweza kukutana huko nchini South Africa, pia Tanasha Donna ambaye kwa sasa yuko hapa Tanzania. Bado Zuchu ameendelea kushow love ikiwa kama ni wazazi wenza wa mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Hana kinyongo, hana roho mbaya, mtoto wa watu, mtoto wa Kizanzibari. Yeye anachojali ni kuplay part yake, ikiwa kama ni mpenzi wa Diamond Platnumz basi atimize majukumu yake na wajibu mzima wa kuweza kulitunza penzi lake. Ndicho ambacho Zuchu kinamfanya apate zile 99% za kuolewa na Diamond Platnumz. Pia katika tukio ambalo liliweza kutrendi sana huko nchini South Africa, Zari alipoonyesha moyo wa kuweza kukubaliana na matokeo ya Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na Zuchu, basi nadhani umeweza kushuhudia kwamba Diamond Platnumz hatimaye aliweza kuwakutanisha wanawake hawa wawili, mzazi mwenza huyo Zari pamoja na mpenzi wake wa sasa ni Zuchu. Huko nchini South Africa aliweza kukutana face kwa face na mrembo mwanamama, mwanamke wa kwanza kuweza kumpatia Diamond Platnumz heshima kubwa kwake Zari the Boss Lady. Ameweza kuonyesha moyo wa upendo, kuivua ile sura ya kinyongo kwa mzazi mwenzake huyo Diamond Platnumz. Walipokutana huko nchini South Africa, wawili hao waliweza kutambulishana vizuri, kila mmoja aliweza kumtambulisha mpenzi wa mwenzake. Yani Zari aliweza kumtambulisha Diamond Platnumz mpenzi wake huyo Shakibu, pia ni mume wake, na Diamond Platnumz aliweza kumtambulisha Zuchu Zari the Boss Lady kwamba ndiye mchumba wake mtarajiwa huko nchini South Africa. Mambo yalinoga kweli kweli, kila mmoja aliweza kufurahia uwepo wa mwenzake. Hayo ndio mazuri ambayo kiukweli mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri sana hasa kwa mashabiki kuweza kushuhudia 99% za Zuchu kuweza kuolewa na Diamond Platnumz hatimaye zinagonga 100% sasa. Mwaka huu, mwaka 2023, mwisho wa mwaka, tutarajie mazuri zaidi hapo mwakani, huenda ndoa hii basi ikafanyika. Nasi mashabiki tunawatakia kila laheri wasanii hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kufunga ndoa ama pingu za maisha, kuishi kama mke na mume. Hayo ndio mazuri zaidi. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi ya Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. We hakikisha tu unabonyeza alama yako neno subscribe ili uendelee kupata habari zetu. Na asante sana, tunawapenda sana, tukutane tena wakati mwingine. Nikutakie mchana mwema.